Katika studio zetu za Dodoma tunaye Emmanuel Johannes, yeye ni mwenyekiti shirikisho la wakaguzi wa ndani Afrika. Karibu sana Johannes, na tunashukuru sana kushiriki pamoja nasi usiku huu. Kwa nini kunakuwa na kujirudia kwa hati chafu licha ya CAG kuweka mapendekezo ya nini kifanyike baada ya ukaguzi?
Asante sana, asante sana. Nafikiri mapendekezo yanatoka, lakini mojawapo ya mambo kama unavyosema ambayo CAG ameyasema waziwazi kwenye ripoti zake ni kujirudia kwa hizi hoja za ukaguzi. Sasa kujirudia kwa hoja za ukaguzi ni uthibitisho wa mambo mengi, na mojawapo kwanza ni kutokuwa na mifumo sahihi ya ufuatiliaji aidha katika uongozi ambao unasimamia kama ni taasisi au ni mashirika fulani moja, lakini pili katika bodi za usimamizi pia, kwa sababu hoja za ukaguzi zinapotoka inatarajiwa kwamba iundwe action plan, mpango mkakati wa namna gani kila hoja inaweza ikafanyiwa kazi na kufuatilia jinsi ya kuifuta kwa wakati. Sasa kama haya mambo hayafanyiki, reflection yake, yani uakisi wake na uhalisia wake tunaiona pia katika utendaji wa baadhi ya mashirika ambayo ripoti pia inarudia mambo yale yale mwaka uliopita, mwaka huu mambo yanajirudia. Kwa hiyo kikubwa ukiona hoja zinajirudia, kuna shida katika usimamizi wa hizi taasisi.
Lakini kwa namna ambavyo unafuatilia uwasilishwaji wa ripoti katika hata nchi zingine, unadhani mnaeleweka kwenye hizi taasisi za serikali namna ambavyo mnafanya kazi?
Yeah. Nafikiri wakaguzi mara nyingi niseme kwamba huwa wanaeleweka na watu ambao wana nia njema ya kuboresha na kusimamia taasisi katika mfumo mzima wa uwazi na uwajibikaji. Sasa kama watu ambao hawataki uwazi na uwajibikaji, ni vigumu kuwaelewa wakaguzi. Kwa hiyo mambo haya yanavyoendelea kutokea, niseme tu kwamba si kwamba wakaguzi hawaeleweki, wanaeleweka. Lakini shida kubwa ni wale watendaji kwa namna gani wanachukulia ukaguzi kama ni sehemu mojawapo ya kuboresha mfumo wa utawala. Sasa kuna watu ambao wanachukulia ukaguzi kama ni uadui, lakini ukaguzi sio uadui. Mkaguzi yuko kwa ajili ya kusaidia kuboresha ili uweze kutimiza malengo yako. Kwa hiyo bado nafikiri pia tuna safari ndefu, kwa sababu mojawapo ya changamoto kubwa tulizonazo hasa katika mashirika ya umma ni kuna wakati, kuna nyakati zinatokea labda wale walioteuliwa unakuta hawana uzoefu wa kutosha katika hiyo dhana ya kusimamia mashirika. Kwa hiyo unakuta kuna wakati niseme kwamba kidogo badala ya kwenda kwa ufanisi na viwango vya kitaalamu unakuta kwamba kuna siasa za hapa na pale, hiyo inaathiri pia katika utendaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado tuna safari ya kurekebisha vitu na kuwa na utawala na mfumo bora, na ambayo tayari nimeona kwamba serikali ya awamu hii imekuwa makini na nimeona ripoti imetaja baadhi ya mashirika humu ndani. Kwa mfano imetaja TTCL, lakini rais amefanya mabadiliko juzi, imetaja TANESCO, mabadiliko yamefanyika juzi juzi. Kwa hiyo naamini kwamba tuna mfumo mzuri sasa hivi ambao unatambua matatizo na unafanya mabadiliko. Kwa hiyo labda tuwape nafasi ili tuweze kuona jinsi tunavyokwenda.
Kwa namna ambavyo unafanya kazi kwa mataifa haya mengine ya Afrika, wakaguzi mnaonekana ni kama kwa wakati mmoja ama mwingine, sasa haieleweki kama ndio hiyo tafsiri, kana kwamba hamfanyi ipasavyo ama ya kutosheleza. Una la kujitetea?
Well, niseme tu kwamba hizo changamoto zipo. Changamoto zipo kwa sababu mwisho wa siku mkaguzi pamoja na kwamba anakagua hana uwezo wa kuangalia vitu kwa 100%. Si tunasema huwa tunafanya kazi kwa sample basis, yani tuna kama viko vitu 100, si labda tunachagua 10 au 15 kutokana na uhalisia wa vihatarishi vilivyopo, kwa sababu hatuna rasilimali, labda rasilimali watu, fedha za kutosheleza kufanya ukaguzi. Sasa bahati mbaya ni ile ile swala la elimu. Bahati mbaya bado kuna mtazamo kwamba mkaguzi Ni anatarajiwa kuwa kama Superman, yani awe na uwezo wa kuona kila kitu. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakaguzi ni sehemu ya mfumo wa utawala bora ambao unahusisha mkaguzi wa ndani, mkaguzi wa nje, bodi ya wakurugenzi pamoja na management nzima. Kwa hiyo katika hilo hakuna mmoja ambaye ni mzuri zaidi ya mwenzake.
Asante sana.
Ili tuweze kwenda sawa, lazima wafanye kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo kukiwa na kulegalega haiwezekani kuwe na management ambayo iko dhaifu iseme kwamba mkaguzi atarekebisha.
Asante sana.
Haiwezekani kuwe na bodi ambayo ni dhaifu alafu mkaguzi ategemewe kurekebisha. Lazima hizi nguzo nne zote, yani mkaguzi wa ndani, wa nje, management pamoja na bodi zifanye kazi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Na niseme tu kwamba Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana Emmanuel Johannes, nakushukuru sana. Wakati mwingine tutakuwa na wakati mzuri wa kuzungumza. Yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la wakaguzi wa ndani barani Afrika.